Inawezekana wewe kila siku unahangaika, oh maadui kila siku anaongezeka, oh huyu fulani sasa hivi amegeuka adui, oh huyu fulani amegeuka adui, oh fulani huyu amegeuka adui. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna faida za kuwa na maadui wengi kuliko marafiki. Kwa nini? Unaweza uniulize, oh Majaliwa bana, oh Johannes bana, mbona umeanza kutudanganya? Lakini hapa duniani kuna faida kubwa za kuwa na maadui wengi kuliko marafiki wengi. Niulize kwa nini? Faida za kuwa na maadui hizi hapa. Kwanza, hutopotezewa muda. Utakuwa na focus na utakuwa unajua nini unafanya, ufanye nini kwa wakati gani. Kumbuka, unapokataliwa na watu, unaachiwa nafasi ya kuwa huru na kufanya mambo yako tena kwa focus bila kusumbuka wala kuumizwa wala kuharibiwa hata sekunde moja. Hiyo ni faida moja ya adui. Faida ya pili ya adui ni kwamba atakuonesha udhaifu wako uko wapi. Unashangaa atataja vile vitu ambavyo itabidi wewe sasa uanze kupambana kuviboresha. Akikwambia mtu fulani siku hizi anafanya 1 2 3, ameumia kwa sababu 1 2 3, umeshajua, kumbe hao watu wanaona hichi kitu, kumbe inawezekana nilikuwa sijaona, basi ngoja nianze kukipambania, basi ngoja nianze kukiboresha, basi ngoja nianze kutengeneza na kubrandi kile kitu ili kiniletee yale matokeo unayoyahitaji kwenye maisha. Lakini faida ya tatu ya maadui ni kwamba wao ndio wanaokuonesha mwanga, wapi uelekee, nini ufanye na kwa wakati gani, kwa sababu wale ni kama tuseme, ni kama alarm, wanakuwa alert kwamba jambo fulani sasa haliko sawa. Lakini unashangaa marafiki, yeye kila siku kusifia, hata ufanye vibaya anakusifia, hata ufanye. Kwa hiyo marafiki bora ondoa, weka maadui tu, na hao watakusaidia kuwa na focus na kuweza kufanikiwa. Wala hutoteseka, wala hutosumbuka, wala hutoumizwa, na utapeta kirahisi tena katikati yao na hawatokufanya kitu chochote. Lakini faida ya nne ya maadui kwamba wanatoa maneno mengi lakini vitendo ni sufuri. Kwa hiyo basi usisikilize maneno yale. Focus na maisha yako, yaone kwamba zile ni kelele za chura ambazo hazimzuii tembo kunywa maji. Chukulia zile ni kama vile mbuzi tu anampigia gitaa, hatocheza kwa sababu hajui ule mdundo na hamna chochote kitakachoendelea kwenye maisha yako. Kumbuka, hapa duniani matokeo ya mafanikio makubwa sana yanategemea ni kiasi gani cha maadui ulionao kwenye maisha yako. Maadui kadi wanavyozidi kuendelea, jua hatima ya maisha yako inaenda kukaribia, ndipo unaelekea kabisa hatima. Kumbuka, lazima ujue kwamba roho ya mwanadamu ina wivu kupitiliza. Kwa hiyo usipochukiwa ukapendwa pendwa, jua kumbe huna kitu cha tofauti na huna kitu cha thamani. Ukiona mtu anakupenda, jua kwamba ameshapiga tathmini, ameshaona kwamba wewe huwezi ukamfikia, bado wewe uko chini yake, au wewe bado maisha yako ni magumu. Kwa hiyo mtu atakupenda. Lakini ukiona umeanza kuchukiwa, jua sasa hatua za maisha yako zimeanza kuongezeka, vipawa vya maisha yako vimeanza kuongezeka, nguvu yako ya kufanikiwa sasa inakuja kwa spidi. Komaa hapo hapo, usipoteze focus, endelea kupambana. Haijalishi watakusema wangapi vibaya, haijalishi watakuchukia wangapi, haijalishi ni wangapi watatamani ufe. Kufa hautokufa na utafanikiwa, kuteseka hautoteseka, utafanikiwa. Ndoa utapata, mke utapata, mume utapata, na watoto utapata, na pia wote watafanikiwa mbele yao. Wewe usihangaike na kelele za maadui, usihangaike na kelele za watu wanaokatisha tamaa, usihangaike na kelele za watu wanaokuambia usifanikiwe. Nguvu ya kufanikiwa iko ndani yako, na leo imeshaanza kuinuka, leo imeshaanza kupiga alarm, leo imeshaanza kusema mimi lazima nifanikiwe. Na hakika naamini leo utafanikiwa hata katikati ya maadui. Wala usiwaogope mwanadamu, wala usimwogope mwanadamu yeyote. Mwanadamu ni kama karatasi tu, hana chochote cha kuweza kufanya. Mwogope tu Mungu peke yake ambaye anaweza aiue roho na mwili. Lakini mwanadamu hata tese vipi mwili, hatuweza kuua roho yako hata siku moja. Utafanikiwa, na ukiweza kusimamia hilo roho yako, hata mwili wako hatuweza kudhuru kwa jambo lolote. Utafanikiwa katikati yake, utafanikiwa mbele yake, na utapata mambo makubwa mbele yake, na ataishia kusema lakini wewe unafanikiwa. Ataishia kukukatisha tamaa, lakini unaziba masikio, unasonga mbele. Ataishia Tamkia maneno mabaya, lakini wewe unayageuza kwa maneno ya baraka, na hakika hakuna kitakachokuzuia. Safari imeshaanza, ni safari ya mafanikio. Ianzishe kwa ushindi, utaimaliza kwa ushindi. Usihangaike, usiteseke, usitetereke, wala usiumie kwa jambo lolote. Wewe umeshakuwa ni nyota, hakuna wa kuziba. Kumbuka, hakuna mtu yeyote awezaye kuwasha taa na kuiweka chini ya pishi. Hakuna yeyote awezaye kuwasha taa akaiweka chini ya meza, anaiweka juu ili iangaze. Sasa ni muda wako wa kuangaza. Sasa ni muda wako wa kushine. Sasa ni muda wako wa kuwa mtu mkuu na kufanikiwa na kupiga chini kelele zote na kuzidi kunyoka. Safari imeshaanza na mafanikio yanakutafuta kwa spidi. Yachukue, utafanikiwa, umeshabarikiwa na hakuna chochote kitakushinda. Utakishinda kila kitu na utakuwa mtu mkuu. Asante sana. Naitwa Johaness John. Na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hakika nina uhakika matokeo ya maisha yako yatakuwa makuu kuliko jinsi ulivyotarajia. Na nyota yako itang'aa kila mahali. Utakuwa mtu mkuu, utafanikiwa kwa njia rahisi. Asante sana.